Unaenda wapi? Bwana mizigo unaenda wapi?
Kwani hapo unavyoona unaona napanga nguo naenda wapi?
Sasa ndio maana nikakuuliza kwa sababu sijui.
Kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani watu tunatakiwa tufunge. Leo nakusanya nguo zangu niondoke nyumbani.
Kumbe kesho yaani nimesahau. Kumbe kesho Ramadhani.
Unajiendekeza, unakuwa kama sio Muislamu bwana.
Hamna.
Kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima watu tufunge.
So unajua mimi nahangaika mpenzi wangu, eh?
Unahangaika ndio mpaka mambo ya Ramadhani uyaache.
Sawa. Sawa. Mimi sikukatazi kuondoka. Ila kidogo naomba tufunje chungu.
Utakufanyaje?
Funje chungu. Sikia, naomba tufunje chungu.
Niache. Uvunje chungu wewe na iko chungu chako ukinasa hapa. Na mwezi mtukufu kabisa unaingia ukinasa.
Sasa sikia, unataka mimi nikae hapa mwezi mzima bila wewe kufanya chochote? Eh?
Unashindwa kujicontrol mwanaume.
Naomba basi ukinipa leo tu nitajikosoa mwezi mzima.
Hem, niachage mimi na mambo yako.
Tulia basi, sio
Nitulie kitu gani? Niachage na mambo yako. Sitaki.
fanye hivyo mpenzi wangu. Baby,
Kila siku nakwambia njoo nitolee barua, njoo nitolee barua, kwa nini usikii?
ukinipa leo, yani ikipita hii Ramadhani tu mimi nakuja kukutoa barua na kuoa.
Ndio maana yako kila siku natoa barua nakuwa, natoa barua nakuwa.
Hamna.
Sio vizuri.
Hamna baby, nisikilize, sio vizuri vipi?
Sio mazuri kabisa.
Eh? Usifanye hivyo. Baby, tulia, eh?
ونستغفرك ونتوب إليك.
Salamu alaikum mume wangu.
Weka sawa.
Mwezi wa Ramadhani umeandama, umeuona?
Nimeona pale wanatangaza na nimesikia.
Umesikia? Kwa hiyo umejipanga vipi kwa ajili ya kufunga?
Sio na shaka. Daku, futari, sukari, uji, vyote nimeshakuandalia. Sio na shida navyo pia.
Utaniandalia au utaandaa kwa ajili tunaingia kwenye kufunga?
Lakini mke wangu, si unajua tatizo langu toka mwezi wa Shabani mimi ninaugua vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo vimekuanza lini?
Unajua wewe maumivu nayaona mimi kwa vile sio yako wewe huwezi kuyajua.
Sikiliza nikwambie mume wangu, wewe huna vidonda vya tumbo wala vya nyonga. Wewe unakataa kufunga tu. Lakini mwaka huu utafunga. Binadamu gani huswali, hufungi? Wewe mtu wa aina gani?
Mimi naumwa.
Huna cha kuugua wala kuumwa.
Ila kitu kimoja nakwambia. Kuanzia daku, futari, uji, sukari, vyote itakuwa fungu lako. Kwa sababu mimi ndio nitafutaji. Unaona hiyo? Alafu tena kuna neno moja nakwambia, ukipika ile daku uzidishe kidogo.
Namzidishia nani?
Mimi nenda kaweke kule chumbani na chupa yangu ya chai nita. Endelea na somo zako. Na mimi nazurura huko nikirudi najizuia katika vidonda vyangu. Basi haina tabu wewe.
Mimi sifanyi upuuzi huo. Huo ni upuuzi. Mtu mzima kama wewe.
Sasa tunabishana.
Ndiyo.
Nyumba hii mume na mke nani?
Hata kama ukiwa wewe ni mume. Lakini kwa hili uniambie kitu. Utafunga mwaka huu.
Hiyo funga yako wewe.
Na kusali utasali nakwambia.
Hiyo funga yako wewe.
Tena utasali jamaa msikitini.
Hiyo funga yako itakupeleka pabaya.
Hakuna cha kunipeleka, utapelekwa vibaya wewe, sio mimi.
Watu hawafungi hivyo.
Wanafungaje?
Sasa nakwambia kitu kimoja. Ole wako. Wewe ndio kanisimulie kwa watu sikufunga.
Watajua tu.
Nikikusikia.
Wewe mwenyewe unajitangaza mwenyewe.
Alafu wanangu wajue kama mimi sikufunga.
Mimi nimesema utafunga tu mwaka huu.
Utakiona cha moto.
Utafunga na utasali.
Nishakwambia hiyo.
Hai, we Mwenyezi Mungu wewe. Hebu mfanyie wepesi huyu kiumbe.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Baba, hapa tumekuwa na visamaki hapa. Ingenogaje?
Ah, maharage bwana.
Malage naye vipi? Unaona umeanza.
Maharage ndo mazuri.
Muone.
Unajua atakuwa.
Mwaka uendelee.
Aha, Mzee Kobo. Ah, acha bwana mzee wangu.
Karibu karibu. Karibu.
Eh.
Karibu.
Ah.
Karibu.
Wewe.
Karibu ndugu yangu, karibu.
Kote unakataa ndugu yangu. Unakataa kote. Sasa mzee Kobo.
Karibu.
Eh, asante. Sasa mzee Kobo.
Eh.
Si ndugu yangu. Bali nikosa vitu vitamu kwa jirani nimepita hapo ndugu yangu.
Mhm.
Kuna ile nyimbo ile. Viuno, basi kata taratibu, viuno. Naitafuta msipati mvua tupu.
Aha. Sawa sawa.
Mzee Kobo bwana.
Eh?
Sasa mzee Kobo.
Eh.
Hapo nimekuja.
Mm.
Na mwafaka.
Karibu.
Asante, asante. Na zoom tu kidogo, unajua mambo mengine na hataki haraka. Sasa mzee Kopo, sikiliza ndugu yangu, na jambo langu na tatizo langu kubwa kweli kweli hapa.
Ndio.
Unajua hii Ramadhani, sawa
Sasa unajua Ramadhani kweli, lakini sisi tunafunga mchana, usiku tunafanya kazi zetu.
eh? Ndio. Sasa sawa, sijakatalia. Nyumbani kwangu nimekutana na kitu kama kitenesi chekundu kimeiva wiu wiu.
Basi hicho kitaeleweka, tutakijua, tutakwenda kukiona.
Utasaidia hicho eh?
Karibu.
Sasa hizi bado mpo?
Karibu.
Yeah.
Salama tupo.
Karibu.
Ah.
Karibu.
Ah, Mzee Kopo.
Karibu.
Joni, nachukua mkopo kidogo kwa.
Haya, karibu.
Si unajua tena maisha yenyewe na maisha yenyewe tena.
Haya. Wewe kula.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante. Ah, tufuatilie wale wanafanya yao. Mwezi tu watafanyaje ndugu yangu?
Haya, habari za nyumbani mwanangu?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Ndio.
Ile balaa lake sio dogo.
Ehe.
Yaani hapa unavyoona uongee na wewe hapa. Naomba kwa unisaidie haraka haraka ili zoezi liishe.
Sasa mahitaji yako unahitaji nini?
Kile kitu cha kukutana nacho pale nyumbani pale, nisaidie tu msaada wako. Kitu kimekaa mduara hivi.
Usaidio au unataka kutizama ujue tatizo nini?
Nitazame. Ule sijui ni mpira, ule sijui ni nini. Dude hili lilizungusha jekundu hivi. Kama jina langu limeandikwa mara 10.
Tutajua tatizo nini.
Yaani ni format maisha yangu na format yote.
Haya, basi leka tandolese. Dibozi gwero, ngenda ntembera dibozi gwero, ngenda ntembera dibozi gwero, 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 ntembera dibozi niegwe, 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 ntembera dibozi niegwe. Una moyo wewe?
Nyote mnajua nyinyi.
Una moyo?
Hamoyo nao. Ningekuwa producer nisingekuacha. Nyinyi hamjawahi kutengenezewaga biti waganga wote. Mama mnaimbaga vizuri.
Unajua bwana? Nikupe ukweli. Hapa mimi ninamuona kuna mwanamke mmoja mweupe mrefu ana nywele nyingi sana.
Mweupe mrefu?
Ana nywele nyingi.
Nani?
Ngoja. Jibu nitapata.
Au unamuuliza jina eh? Unamuuliza jina eh? Muulize.
Nitapata jibu hapa. Angu dibozi niegwe, wangu kalonge niegwe, ndembera dibozi niegwe, wangu kalonge niegwe, ndembera dibozi niegwe, wangu kalonge niegwe.
Nyinyi hamjawahi kutengenezewa biti hata siku moja waganga. Biti hamna kabisa.
Ngoja nitapata jibu hapa.
Hapo tu.
Sikia bwana. Hapa jibu nililopewa mamako mzazi alofanya kitendo hiki.
Ha! Unasema nini wewe?
Mama mzazi ndio naimuona hapa aliyosimama, au sio wewe mweupe mwenye nguo nywele nyingi?
Yaani mamangu mzazi mimi ndio kani.
Ndio naimuona hapa.
Mubiri.
Leo umerudi mapema.
Leo. Mamangu mimi? Sio yangu hii. Simama. Simama. Mamangu mimi ndo alifanyia hivi. Mamangu mimi hapa. Hema ndaua leo.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Ah, Mauli. Mambo. Safi. Niambie. Ah, imepanda?
Kama kawa.
Sasa sikia.
Ndio.
Leo bana nimekuja kwa swala moja tu. Si unajua sasa unajua mfungo huu mdogo wangu.
Ipi?
Huu tunasema ndo mwezi wa machumo. Sawa. Inamaanisha nini?
Kuja kupandisha bei vitu, sababu hizo bidhaa lazima zitanunuliwa kwa wingi huu mfungo mdogo wangu. Sawa?
Sawa sawa bosi.
Ehe, kila kitu kitakwenda sawa. Mimi Alwatani hapa mjini watu watanunua tu. Sasa sikia basi. Huo mchele wa 2500 sasa hivi tutauza 3000 kilo.
Eh, sawa.
Na huu hapo 1500, huo sasa hivi itabidi uuze 1800.
Sawa.
Na hiyo nini ngano eh?
Ngano.
Ngano hapo ongeza. Sasa hivi 2000. Sawa.
Sawa, hii sukari hiyo.
Hiyo sukari. Sukari si 2600. Hebu weka 3000.
2000. Kilo 3000.
Kilo 3000 wala tosha. Wewe usiwe na wasiwasi.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Karibu baba.
Asante. Ujambo?
Sijambo, sijui shikamoo.
Ah, vipi? Umefunga?
Nimefunga sio babu, umefunga?
Ah, hapa tena pa kuniambia swaumu hii. Lakini ndio swali. Na swali sana. Sasa miogo shilingi ngapi?
Miogo hapa 500, hapa 2000, hapa 1000 moja. Sio kunyongeza ipo.
Hebu nipatie shilingi 2000. Nipe miogo ya shilingi 1000, 2000.
Ya kuongeza mwenyewe.
Haya, haya. Lakini usipate hasara mamangu lakini.
Miogo yenyewe alima mwenyewe.
Haya, haina shaka basi.
Asante.
Asante. Pole na swaumu eh.
Haya, pole na wewe.
Haya, haya.
Huu mwezi wa machumo bwana, lazima tuchume. Unajua na mdogo.
Salamu alaykum.
Ah, waalaikum salaam. Karibu mzee. Ah.
Asante.
Nyumba.
Ah.
Habari yako?
Kwema lakini.
Habari yako?
Shukuru Mungu ndugu yangu.
Karibu sana.
Mzima mtali.
Ah,
Ah, mbona mapema sana? Au ndo saumu gani sasa?
bwana, mchana jua kali, lazima kununua saizi na kwenda kupumzika.
Ah, umefunga?
Ah, babu tena kuniambia mimi kufunga.
Ah, wewe mhudumie bwana.
Lakini unafutari nini? Karibu mzee baba.
Ah, asante asante. Mchele bei ngapi?
Kilo 3,000.
Kilo 10
30.
na sukari kilo 5.
15.
Jumla
45 hapo.
na maharage nataka kilo 10. Sasa bwana, mimi nataka maharage kilo 10.
Ala wale gumu.
Lakini hela yenyewe kutokana na vitu vilivyopanda, mchele na sukari, ila kwenye maharage nimekwama.
Eh. Ah.
Naomba uniazime tu, jioni nikipita nitakupitilishia hapa hela yako.
Umekwama vipi? Ah, wewe sasa bwana mnyukwa bwana. Sasa sikiliza mnyukwa, wewe nenda kajipange bwana, ukishapata hela utakuja utachukua mnyukwa. Mbona unataka kuniangusha mnyukwa ndugu yangu?
ونستغفرك ونتوب إليك.
Mama Fahad, unaenda
Abe babu, nenda kwa rafiki yangu, nenda kumtembelea.
kuna nini? Mwezi huu wa Ramadhani haufai kutembea tembea ovyo mwanangu. Haufai kabisa. Mimi napata sifa mbaya kwako mwanangu. Wazee mimi wanakaa wananiambia, mbona yule mwanao hatulii? Mara kaingia humu, mara kaingia humu, mara kaingia humu.
Hapo hapo mchana unafunga, usiku unapiga ramli na mwezi wote wa toba babangu kweli.
Mimi si nasema nafunga napiga ramli mchana, kumbe napiga ramli usiku. Sasa tumeshafungua.
He, ailo usiku mwezi wa toba.
Eh?
He, wana vipi?
Kuna nini?
He, kuna nini?
Kuna nini? Kuna nini kuzozana na baba? Eh? Uko sawa naye?
Oh oh.
Mtoto wewe huna hata aibu. Eh? Baba yako unamjibisha hivyo? Kinaniuma mimi kumjibisha baba hivyo. Umesikia? Kinaniuma anavyomjibisha baba hivyo na sipendi. Mheshimu baba. Eh? Mheshimu baba yetu. Alitupata kwa shida.
Eh eh.
Na ni wewe ni mtoto wa dini ya Kiislamu. Badilisha, tafuta hata kitambaa, jifunge kichwa. Ni mwezi huu wa Ramadhani. Umeona?
Ah ah.
Umesikia? Kwa hiyo unatakiwa umheshimu. Kumjibisha jibisha baba hiyo mimi sipendi. Sipendi kabisa tabia. Baba, baba wewe nyamaza. Mimi nitaenda kumuonya. Usilie baba. Wewe usilie, wewe nyamaza. Mimi naenda kumuonya. Hata kujia tena. Nyamaza wewe baba.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Asalamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Da, tena nilikuwa nakufikiria hapa.
Ehe.
Kaa chini. Nilikuwa nakufikiria
Ndio.
maana wiki hii kuna kitu nimefikia kufanya pale msikitini.
Ndio.
Sasa nimechukua hiki kitabu hiki Mudhakiratu fi Ahkami Siyami.
Sawa sawa.
Nilichokuambia juzi unitafutie.
Ndio.
Na wewe sijui umepanga panga vipi, kumbe chini ya meza kabisa nimekwenda kukiona mwenyewe.
Sasa juzi nilikiweka pale, kwani wewe hukuona?
Au kuniambia.
Basi samehe.
Sasa hilo kutaka na msamaha tena. Ili alipo katika idhini yako Allah mwenyewe ndo amepanga. Sasa ili kitabu hiki nilikiagiza unitafutie, kuna sehemu nitaka kidogo tuzungumze katika huu mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Huu mwezi mke wangu ni mwezi wa faida.
Ndio.
Huu mwezi umeitwa mwezi wa soko, lakini soko la ibada. Tofauti na watu wanavyotumia kuwa soko la machumo, basi kama bidhaa watu wanapandisha bei, wanauza vitu nje ya utaratibu ule waliokuwa wakiutumia mara ya kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hii ni soko la ibada.
Ndio.
Kwa kuwa sisi hapa mifumo tunaoishi nayo, hata jamii inatujua, sisi ndio vioo katika jamii.
Ndio.
Na ili kustirika mimi, watu wanakuangalia wewe mkewe yukoje.
Sawa sawa.
Sasa tusikose fadhila katika kutumia fursa hii.
Sawa.
Tufanye biashara na Mwenyezi Mungu.
Insha Allah.
Tufanye biashara na Mwenyezi Mungu na tuzidishe matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu jambo unapolifanya la sunna kipindi hiki linalipwa kama faradhi.
Ndio.
Jambo likiwa la faradhi na maana linazidi malipo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuzidishe sana kipindi hiki ukarimu, kusaidia watu mbalimbali wenye haja.
Sawa sawa.
Tuachane na mambo maovu mengi.
Sawa sawa.
Ni mengi, maana nikitaja moja moja kwa muda hautoshi na wewe unafahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapofunga tuzingatie saumu zetu, ikiwa kuepukana na mambo yote ya maasi maasi, michezo ya ajabu, mazungumzo. Maana unajua kuna mtu mwingine utakuta labda anaishi hana mume, ni mwanamke huyo.
Ndio. Ndio.
Wanatengana kipindi cha Ramadhani. Lakini kutengana huko wanachati kwa message. Kumbuka ile message inatoka kwenye ubongo, mtu anaanza kufikiria.
Kwenye akili.
Ina maana asinge chati isipokuwa tayari imemjia hisia, akawaza na nini, hatimaye anainua simu anachati. Lakini wakati huo anajihisi somo yake iko sahihi kwa sababu tumeachana tuzini.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini ile ni zinaa ya kihisia.
Subhanallah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi mke wangu, mimi nisizidishe maneno. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza kuhusiana na mambo haya haya. Na mimi ina maana kama nimechokoza tu mada, wewe utakavyoniuliza maswali ndo nitazidi kupata zaidi.
Sawa. Sawa. Mimi nina swali hapo mume wangu. Katika kazi zetu hizi za kufundisha watoto wadogo hizi za nasari nasari, unajikuta bwana umefika kazini kama hivyo, watoto wakawa wanasumbua, watoto wanapiga piga makelele huku na huku. Mwalimu kama hivyo ukapandwa na hasira ukamchapa mtoto akalia. Sasa inakuwa nimebatilisha somo kweli? Mbona unanicheka sasa?
Sio kama nakucheka. Unajua nini?
Ndio.
Nilichokiangalia hapo ulivyoanza tu kuuliza mimi watoto sio, nikakumbuka dhana ya watu wengi.
Ndio.
Wengi wanadhani hivyo mtoto eti ukimwadhibu mtoto mwezi wa Ramadhani kafanya kosa, akilia tu akitoa machozi wewe unaswaumu.
Ndio.
Kitu kama hicho hakuna. Kitu kama hicho hakuna. Wewe mwenyewe.
Basi mimi nikajua kama vile anavolia mimi nitakuwa nimesha, kwa sababu je, mimi nikilia?
Hamna. Wewe ukilia, wewe unalilia nini sasa?
Ndio. Kwa mfano.
Na mimi mumeo nipo kijana. Wewe kinachokuuliza wewe nini sasa?
Haya basi. Sawa, nimekuelewa.
Akulia wa aina huwezi kutengua swaumu.
Sawa sawa.
Huwezi kutengua yani.
Sawa.
Kwa inshallah bana, mimi ni hilo tu, unaweza ukaenda kuendelea na shughuli zako.
Haya, asante. Ngoja nikaandae andae, si unajua tena muda.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Aishi. Mambo. Uko poa? Unaumwa? Unaumwa nini?
Unaona jino limeanza lini kaka? Hiyo kwenye? Hiyo kwa nini? Maliki. Unajua umeikomoa. Mmoja. Subiri, umefunga. Subiri kwanza, umefunga.
Na ndazi bana mdomoni.
Ione nyo. Akumgusha umu.
Hapo nani?
Wewe kama nini pale?
Najiachia.
Sikiza. Utashukuru, najisikia aibu hapo kubomoa.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sasa mimi naelekea msikitini bwana.
Haya mume wangu.
Lakini usisahau kuswali hapa.
Sawa mume wangu.
Haya, ngoja mimi nielekee.
Haya. Ila mume wangu umechukua sadaka?
Ah, okay, sijachukua.
Hizi hapa. Sasa mume wangu, wewe mume wangu wewe, hebu subiri. Kweli unaenda msikitini unachukua 200? Ah, kweli mume wangu hapana.
Kunichukua shilingi ngapi jamani?
Hebu chukua hata angalau laki ake 2000 mume wangu.
Nichukue 2000?
Ndio mume wangu, kweli 200 ukamtolee Mungu kweli. Na kati Mungu kabisa anaona hapa tuna hela nyingi, tuna mamali, tuna nini.
2000?
Mume wangu peleka hata 2000 hapa. Mungu atakuongezea. Mume wangu sio vizuri, unamtania Mungu.
Wewe mwanamke wewe. Hapo ndo tunapopishana naye.
Hapana mume wangu.
Nichukue 2000. Sasa hebu angalia.
Mume wangu mimi siriziki, mume wangu hebu fanya chukua 2000.
2000. Asubuhi 2000. Hiyo alfajiri. Azuri 2000. Lasiri 2000. Magharibi 2000. Isha 2000. Kwa siku sasa kwa 10,000 ya mke wangu. Eh?
Mume wangu hata kama ni 10,000, Mungu anaweza kutuzidishia hapa ndani tukapata zaidi ya hiyo ulotoa.
Mara mwezi.
Mume wangu ukitoa 10,000 kwa siku, Mungu anakubariki. Sio hiyo 10,000, unaweza kupata hata milioni 2 hapa ndani mume wangu. Sio vizuri unavyofanya.
Ah, 10,000 sio vizuri ninavyofanya.
Ndio.
Wewe ni yako, mimi nifilisike.
Mume wangu hutofilisika. Unajua ukimtolea Mungu pia anakuongezea.
Nipe 2000, lakini nitaangalia.
Mume wangu hapo hujatoa kwa roho moja. Mume wangu useme nisijaangalia.
Kwa roho moja, lakini sasa jinsi ninavyoona nitaangalia baada ya siku kadhaa, nitaangalia duka langu linavyoendelea.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Umekuja?
Mbona muda tu mimi nimeamka, nimeoga, nimeshasali, nimemaliza. Na kushangaa wewe umelala mpaka saa hizi.
Hebu lala kwanza kidogo.
We nini?
Lala kidogo.
Nifanye nini nilale?
Unajua mke wangu
Hebu angalia jua linapotoka kule nje.
dharura.
Dharura ni kifo tu. Dharura gani isiokuwa na haya mtu wewe? Hivi unaongea ni kweli kutoka kwenye akili yako wewe?
Mbona siku hizi kila jambo unakuwa mkali mkali mbona?
Mwezi wa haki huu.
We mke wangu na haki zangu mimi.
Mwezi wa haki. Hivi unaweza ukafunga siku 60 wewe?
Unajua bwana tena.
Bwana unanitegua wewe, mbona unielewi? Hivi unajitambua kweli wewe?
Sasa mbona uko hivyo siku mbili hizi sikuelewi. Yaani toka uje mwezi wa Ramadhani ilikuwa shida.
Siku 30 kufunga zinakushindwa. Utaweza siku 60?
Sitini za nini sasa?
Sika za kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu unataka kufanya sasa hizi. Wakati nje ni kweupe una huu mwezi wa haki.
Sasa sikiliza. Humu tuko ndani. Hakuna anayetuona mke wangu.
Bwana mimi nakwenda kwa shehe.
Bana we, eh.
Mimi naenda zangu kwa shehe.
Unaenda kwa shehe? Sasa kwa shehe unafuata nini?
Naenda kwa shehe kuulizia hayo mambo unayotaka wewe sasa hizi.
Sasa jambo letu sisi uende kwa shehe linafuata nini?
Nakwenda kwa shehe. Wewe si ujitambui?
Wewe mkorofi.
Wewe ujitambui?
Sasa kwa shehe fuate nini?
Nakwenda kwa shehe kuuliza.
Wewe Zainabu sasa hivi umekuwa pilipili.
Wewe ni mtumishi wa shetani, nenda zako.
Eh?
Wewe mtumishi wa shetani.
Wewe Zainabu. Hebu rudi kwanza bwana. Kwa shehe unafuata nini?
Nakwenda kwa shehe nimekwambia.
Hiyo tabia mbaya kuzalishana huko sasa.
Mwenye tabia mbaya wewe.
Wewe unataka kwenda kunizalisha mimi?
Mwenye tabia mbaya wewe. Mtumishi wa shetani wewe.
Sasa kwa shehe unafuata nini?
ونستغفرك ونتوب إليك.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Nakuja. Waalaikum salam. Karibu mama.
Asante mama.
Karibu ndani.
Asante mama.
Karibu.
Asante mama. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Kwema?
Kwema tu.
Karibu ndani.
Asante za hapa.
Nzuri za kutokako.
Njema.
Karibu mama, karibu kae.
Hapana, panatosha hapa hapa.
Karibu kae mama.
Panatosha hapa hapa.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Hapana, shida yangu ustazi, nimekuta.
Ustazi yupo.
Ah, inshallah naomba nitie.
Haya mama, ngoja nikuitie, yupo ndani.
Haya, tashukuru mama.
Haya.
Mume wangu. Hodi.
Jabe,
Kuna mgeni nje anakuhitaji.
Wewe. Ah, inshallah.
Haya.
Mwambie nakuja sasa hivi. Nakuja.
Haya. Mama anakuja.
Haya, nashukuru.
Karibu ukae.
Asante mama.
Haya.
Wageni karibuni.
Asante baba. Salamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh. Wema.
Wema.
Heri.
Nashukuru babangu.
Ndio mama, karibu sana.
Asante babangu. Nimekuja nina maongezi kidogo.
Pole sana. Sasa tungeketi.
Kuna jambo linanisumbua katika nafsi yangu.
Tungeketi.
Ungeketi eh?
Tungeketi ndio vizuri.
Ah, inshallah.
Haya, karibu. Hapa nyumbani hapa usina wasiwasi.
Asante baba. Allah. Ustazi, mimi nimekuja babangu.
Ndio mama.
Japokuwa jambo lenyewe lipo kinyume na maadili, lakini itabidi nimekuja kukupa taarifa au kutaka ushauri.
Sawa.
Mimi nina mume wangu nimeolewa na tupo katika mwezi huu wa Ramadhani. Mume wangu hafungi, haswali. Mbaya zaidi ananiambia kwamba nikipika daku lile nimpike la kutosha, alafu na chupa za chai zijae, kwa maana watu wakishakula usiku vinavyosalia vile, yeye asubuhi akizunguka huko, unaona, akirudi anafunua pale anakula. Akitoka huko nje nimefunga kanzu kubwa na mtandio begani. Alafu mbaya zaidi sasa, ambalo limenitashi mpaka nimekuja kwako, limenigusa katika moyo wangu mpaka nimekuja kwako. Mume wangu tabia yake sijaipenda. Mimi naamka alfajiri kwenda naoga maji naenda na swali. Nikimaliza kuswali namkuta bado amelala saa 1. Ananiambia mke wangu, hebu lala kwanza, mimi nina dharura. Namwambia unasemaje? Nina dharura. Nikamwambia dharura ni kitu ambacho ni siri ya Mwenyezi Mungu tu.
Yeah.
Binadamu huwezi jua. Hiyo dharura uliokuwa nayo wewe kipindi hiki cha Ramadhani saa kama hizi saa 1 dharura ya aina gani? Nikamwambia ninakwenda kwa shehe nikampe taarifa ajue upuuzi wako unaofanya.
Sawa sawa.
Sababu mimi sio msomi sana wa Korani, lakini huwa ninayasikia, mimi ni swamiwa, huwa ninayasikia.
Ndio.
Naona ni hiyo ndo kubwa zaidi, hayo matatu ambaye nimekuja kukufahamisha Ustazi.
Mama, kwanza pole sana.
Asante baba.
Pole mamangu.
Nashukuru baba.
Na ndio maana hata wakati unaanza kunihadithia niliona kabisa hauko sawa, kwa hiyo jambo lenyewe kweli ni zito. Mzee Mnyukwa anadiriki kufanya mambo kama haya mama?
Ndiyo huyo huyo na utu uzima wake.
Allahu Akbar. Unajua alivyo tofauti na haya unayoyasema. Lakini ndio unaweza usimwangalie mtu kwa sura, angalia matendo.
Ndo hayo. Angalia matendo.
Basi mama, mimi nisiwe muongeaji sana kwa leo kwa sababu umeleta maelezo hayo. Kwa hiyo ninakuahidi hili jambo niachie mimi.
Inshallah.
Nitalifanyia kazi na ninaamini inshallah majibu yatapatikana mazuri. Basi atakwisha tu haya.
Nashukuru Ustazi, jazakallah.
Atakwisha.
Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu akupiganie.
Amina inshallah. Yeah. Sote kwa pamoja mama.
Haya. Amina, amina shehe wangu, amina.
Sote kwa pamoja. Ndio majukumu yetu.
Haya, nashukuru baba.
Nashukuru kwa sababu kama ungeona aibu ingekuwa ni shida upande wako. Kwa sababu unajua kuna wengi sana mama, nikwambie kitu kimoja.
Ni kweli.
Wengi sana wanaume wengi sana wako hivi, wanahisi ile aya inavyosema arrijalu qawwamuna ala nisai, sawa, mwanamume ndo msimamizi kwa wanawake.
Naam. Ni kweli.
Basi anadhani kwamba ule usimamizi hauna mipaka, madhali wewe mwanamke basi kila kitu, lakini sio hivyo.
Ni kila kitu. Ni kweli shehe wangu.
Ikiwa ni cheo, ikiwa ni usimamizi umepewa, kuna mipaka yake.
Ndiyo.
Huyo aliyokupa cheo ni Allah akakuwekea mipaka.
Sana sana sana. Kabisa kabisa.
Basi maelezo mengi zaidi nafikiri atakuja sasa baada ya kukutana naye huyu bwana.
Ndiyo.
Nitaangalia mimi sasa nizungumze naye yeye au nitafute watu wawili kama wanakamati wa msikiti au niwaite hapa nyumbani kwangu, lakini hilo kwa sasa niachie mimi.
Sawa.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Salamu alaykum.
Mnyukwa. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana. Ni habari gani?
Kheri kwema.
Ah, kwema. Leo naona saumu hii na mawingu mawingu haya.
Vipi nyumbani?
Kidogo afadhali.
Saumu na mawingu. Kwa waliofunga alhamdulillah.
Tunashukuru bwana, leo tunapata nafuu leo.
Kwa waliofunga. Sasa tusizidishe maneno mengi. Bwana, mimi niko na story na wewe kidogo mzee wangu. Lakini tusogee mbele kidogo. Unajua njiani hapa?
Sasa.
Bwana ndugu yangu mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe na wallahi Mwenyezi Mungu kama ameziunganisha nafsi zetu. Maana mimi natoka huku mara na wewe na kuona hivi nikasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ameniletea huyu mtu karibu.
Ndio.
Bwana ndugu yangu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama anatuhusia adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha.
Ndio bwana. Sawa kabisa.
Maswahaba waliposikia kauli hiyo wakamuuliza Mtume, liman, hizi nasaha haswa zitoke kwa nani? Basi Mtume akaorodhesha lillahi, nasaha zikitoka kwa Allah sisi sote ni kuzifanyia kazi, walirasulihi, zikitoka kwa Mtume tuzifanyie kazi, wal aimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Uislamu kama sisi waliobakia wote wanafanya kazi, wa ammatihim, na hata watu wa kawaida kama anaona imamu anakwenda kinyume, anatoa nasaha.
Sawa kabisa.
Ninachotaka kuzungumza kupitia hadithi hii, mimi nataka nikunasihi jambo kidogo mzee wangu, ila samahani, usinifikire vibaya, kwa sababu mimi nafasi yangu mimi ni imamu katika mji huu.
Nashukuru. Hapana. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kinapotokea kitu kikaenda tofauti, mimi kutolea nasaha.
Sawa. Na hizo nasaha unazitoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au sio?
Ehe, sawa sawa, umeelewa eh?
Eh.
Ehe, basi nashukuru kwa kunielewa huko na imani kwamba utakuwa sasa uko tayari kunisikiliza.
Nashukuru.
Mimi bwana, nimepata malalamiko kutoka kwa mama, yani mke wako, ya kwamba wewe bwana, katika maisha yenu una tatizo kubwa katika masuala mazima ya ibada. Mwezi wa Ramadhani kama huu, mzee wangu, nasikia kufunga haufungi ndugu yangu. Na ndio maana hapa, kama unakumbuka, wakati unazungumza unasifia swaumu imekuja kipindi cha mawingu, nikasema kwa waliofunga mzee wangu, maana nishapata taarifa zako, ila sitaka kukuingia in deep katika kwa undani zaidi katika kukusema hayo, manake siwezi jua, pengine ilikuwa siku ile hata umejirekebisha. Lakini ndugu yangu, nimepata malalamiko kwamba ufungi. Wewe udari wewe kuleta futari pale na nini, tatizo nini ndugu yangu? Udhuru maalumu uliowekwa kwa watu wenye maradhi, wenye safari za dharura, labda wakina mama wanapoingia katika periodi zao, labda wazee ambao wanashindwa kumudu kubaki na njaa, wazee ambao wanashindwa kumudu. Sasa mzee wangu, na wewe unashindwa kuvumilia njaa.
Nimeona vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndio vinanisumbua. Nataka kufanya ibada ya kufunga, lakini bwana vidonda vya tumbo vinanisumbua. Lakini mke wangu hakubali.
Sasa sawa, vidonda vya tumbo mimi sikatai, mimi kama mimi, lakini mpaka mkeo anabisha, maana yake yeye anakufahamu vizuri kuliko mtu mwingine. Na hata wewe mwenyewe mzee wangu unajijua, umesahau Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani ndugu yangu? Katika surati Qiyama Allah anasema bali linsanu ala nafsihi basira. Unanidanganya, lakini Mungu anaona nafsi yako kwamba ni kweli ufungi. Tatizo liko wapi? Inawezekana una udhuru wa kisheria mzee wangu, nisije nikakuhukumu. Una tatizo gani mzee?
Mimi bwana vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Sasa mimi nilikuwa sawa, mimi nilikuwa nataka tusaidiane kitu kimoja.
Yule mwanamke anielewi nikimwambia hivyo.
Unataka radhi za Allah?
Sana.
Hebu niambie ukweli ili tujue kwamba tunasaidiana vipi ili upate radhi za Allah au tupate wote inshallah. Nisaidie ukweli wako.
Mimi kwa kweli bwana njaa. Nina njaa njaa sana. Lakini huduma za futari nini nini vote naweza. Lakini mimi nina njaa njaa. Siwezi kukaa na njaa.
Sawa sawa. Njaa ya duniani huwezi kuivumilia, ila utavumilia njaa ya akhera huko motoni, sio? Maana huko ndo kwenye njaa ya kweli. Hapa duniani kuna njaa gani mzee wangu? Kwa hiyo uko tayari wewe kuvunja sheria ya Mungu. Njaa ya hapa huwezi, ila utamudu njaa ya jahannam. Mzee, hacha kurukaruka ujanja ujanja. Mtu akiwa mtoto mdogo anatarajia wenda atafika ukijana. Akishafika kijana anatarajia wenda atafika uzee. Akishafika uzee kuna hatua gani tena hapa? Ni kifo tu.
Hakuna tena.
Sasa ndugu yangu, ushafika katika hiyo hatua ya mwisho, bado unaleta ujanja ujanja. Kwa vile tumekutana tu hapa, hili jambo litanisababisha, manake wewe ndo mtu mmoja tu ambao taarifa zako nimezipata. Je, wale wengine ambao wake zao wanashindwa kuja kusema na watu wanaoishi nao wanashindwa kuja kusema, huenda kwa utemi na nini? Basi hili litanifanya niweke darasa maalumu, nitawaalika ili mradi tuje tusome funga ni nini, faida zake na hasara zake.
Mimi nashukuru kwa hayo ulioniambia.
Lakini sijamaliza mzee, kwa sababu kuna jambo jingine. Wewe haufungi sawa, Umeamua hivyo, lakini unatakiwa upatiwe nasaha kama hivi. Lakini pia mama pia amelalamika, wewe unataka haki ya ndoa, kwa maana ya jimai. Asubuhi anakuacha kitandani anaswali, wewe ukiambiwa kuswali nitaswali. Akirudi mwenzio ameshafunga, njoo mimi nataka haki yangu, umenioa nimekuoa. Kweli ni haki yako, lakini hiyo haki aliyokupa haki ndio aliyokuwekea hiyo mipaka, mzee wangu. Hili jambo lina hukumu kubwa sana. Mwenye kufanya jimai mchana wa Ramadhani, basi hukumu zake ni tatu, alafu zote ngumu, mzee wangu. Hukumu ya kwanza, umwache huru mtumwa. Hizi sio zama za kufuga watumwa, eh? Lakini watumwa wa kipindi hiki ambacho hawana uhuru ni nani? Tunaweza tukaashumu au tukafananisha kama watu waliokuwa magerezani wameshafungwa, mtu ana miaka yake 30 kafungwa. Wewe ukatumia ujanja ujanja wako wa maneno kuwashawishi maaskari, viongozi ili wamtoe. Una uwezo huo ndugu yangu? Huwezi kule hata kutia mguu. Kwa maana hilo gumu. Lakini pia hukumu ya pili, natakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, siku 60. Ikiwa hizi siku 30 ziko ndani ya sheria zimekushinda, je, siku 60 afu za adhabu utaweza? Ni vigumu. Na hukumu ya tatu ikiwezekana, yani angalau basi ulishe maskini 60. Lakini kwa nini ufike huko mzee wangu? Kwa nini tusitekeleze sheria bila shuruti? Kwa hiyo bwana, mimi ninachokunasihi, badilika mzee wangu. Mrudie Mwenyezi Mungu, fanya mambo yote anayotaka Mwenyezi Mungu.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Mume wangu, mume wangu, nimekuandalia maji kaoga nenda msikitini. Mume wangu, mume wangu, hebu wahi jamaa.
Ndio. Bwana niache, nimechoka bwana, nitalipa baadaye.
We mume wangu.
Jamani wewe mwanamke mbona hivi nimekwambia nitalipa?
Mume wangu utalipa nini? Kila siku utalipa.
Mke wangu, hebu jaribu kuwa na huruma kidogo.
Kwani wewe umekopa nini? Mume wangu kila siku utalipa, mume wangu.
Nionee huruma. Nionee huruma, mimi nasimama mchana kutwa nahangaika kutafutia wewe.
Mume wangu unamkaribisha ibilisi ndani.
Nimechoka, nimekwambia nitalipa.
Unamkaribisha ibilisi ndani mume wangu. We mume wangu. Mume wangu.
Jamani, jamani. Wewe kwani mwanamke unataka nini wewe?
Nachotaka ukaswali. Mume wangu unamkaribisha ibilisi ndani. Wewe sasa umeshakuwa mtumishi wa shetani.
Mimi mtumishi wa shetani. Kwa hiyo unazidi kunitusi. Mimi ni mtumishi wa shetani. Nimeshakwambia wewe mwanamke, mimi nimechoka. Hebu mwanamke jaribu kuwa na huruma. Hebu fikiria mimi mchana kutwa nasimama kwa ajili ya kutafutia wewe. Leo hii unakuja unasumbua. Nimekwambia nitalipa. Ila
Mume wangu kila siku unalipa. Unalipa nini? Kila siku unalipa, unalipa, unalipa.
nalipa nini?
Unalipa nini? Kaoge, nenda msikitini.
Sasa hivi dini unaijua wewe. Wewe ndio unajua kuswali, wewe ndio mfungaji, wewe ndio muongeaji mzuri. Sasa sikiliza, sitaki kugombana na wewe. Naondoka sasa hivi naenda kupumzika sebuleni.
Nimeshakuandalia maji yale pale, nenda msikitini mume wangu. Hapa kila siku tunapigizana makelele, majirani wanatusikia. Hivi unakaribisha shetani hapa ndani.
Ndio saa hii sasa nimeshakwambia nimechoka, siswali, nitalipa. Wewe mwanamke kuwa muelewa.
Mume wangu unalipa nini? Basi sielewi.
Nitalipa nini? Nitajua hapo sasa nataka nini?
Kila siku nalipa, kila siku nalipa. Leo kaoga nenda msikitini.
Hebu mpishie wewe.
Nakufuata kokote.
Wewe naona sasa unanipanda kichwani.
Nakufuata kokote leo mpaka uende msikitini.
Kinapopanda sasa unanipanda kichwani. Sasa sikiliza, kwa sababu umeshakuwa wewe jeuri unanipanda kichwani, mjuaji sana kuongea, una mdomo wewe, naondoka naenda kupumzika kule.
Sawa. Huko huko nakufuata.
Sasa kama wewe mwanamke nifuate kule.
Twende.
Litakalo kupata utajua wewe mwenyewe. Naona kuna kitu unachokitafuta wewe mwanamke.
Huko huko. Ah, tuondoke.
Mpaka mimi najuta kuwa msima kabila gani haya Mungu wangu.
Nakwambia leo utaoga na utaenda msikitini.
Nasema haya sasa wewe sio kweli.
Hapa leo hakuna kubaki.
Ah, nifuate sasa. Yaani ndio nifuate kuna nini?
Sawa, nakufuata kokote. Eh, nakufuata. Sawa. Unaona umenikomesha? Eh? Wewe mume wangu.
Jamani wewe mwanamke mimi sitaki makelele, lazima umuelewe.
Uoge nenda msikitini.
Sitaki. Mimi nakwambia hicho ndicho unakitaka wewe.
Oga nenda msikitini.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Bani odi. Odi.
Ah, shoga karibu.
Asante shoga. Ndugu yangu, naomba nisaidie ni shilingi 5,000 tu.
Shilingi 5,000?
Ndio.
Shilingi 5,000 ya nini shoga yangu?
Nataka kanunue futari.
Ah, ya futari. Hata usijali shoga yangu nitakupa.
Ndio.
Ah, shoga yangu nikwambie kwanza, maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu huyo mke wa mzee K. Nakwambia anavyojifanya kujilinga, analinga mwanamume wake mwenyewe angemjua alivyokuwa malaya. Acha kabisa.
Kwani ulikuwa hujui?
Ah, ndio hivyo shoga.
Hey, yaani anajisikia.
Sasa anavyojisikia na mwanamume wake mwenyewe jinsi angemuona. Hata asingekuwa anajisikia huko mtaani, maana watu kila mtu kipita anamsema yeye, mwanamume wake mwenyewe akimuona anajilinga, analinga, mimi ananichefua.
Haraka muda jamani. Sasa hata wewe Uislamu gani hata hujafunga hata kitambaa?
Haya ngoja. Haya Uislamu kitu gani? Babu wote tufunge, atakayekula nani mchana nani? Kila mtu afunge, kila mtu afunge, nafunga siku moja moja kuibia basi.
Haya basi niwaishia na niwahi niondoke.
Haya basi shoga yangu, ngoja niende nikakuchukulie.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Wewe na sukari hii miogo.
Karibuni jamani wa
Alafu shemeji, siku nyingine ukitualika uchanganya changanya iftari bwana. Nyinyi kidogo uwezo mnao.
Msijali jamani, kesho mtakula kila kitu jamani.
Changanya changanya bwana. Hii bwana miangu tupo.
Kwa leo nisamee jamani.
Mambo mengi.
Kesho kila kitu nitawaletea.
Bwana. Yaani
Dada, yaani kesho ukipisamaki shombo shombo.
Sababu Mwenyezi Mungu hivi ndo anavyotaka.
Alafu nitakuwa yaani weka na viazi mviringo.
Sawa. Karibu mume wangu.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Karibu, karibu. Karibu. Karibu daktari.
Asante, tuendelee jamani.
Riziki.
Inshallah, inshallah.
Sheikh, karibu wanaume huku.
Asante. Mimi niko hapa hapa kidogo.
Wanaume huku bwana, karibu bwana. Ah, bwana umejitahidi. Umejitahidi.
Karibu mume wangu futari huku.
Mtu wangu wewe njoo.
Pole pole wewe tamaa.
Kama kuna majungu lete basi.
Ah jamani, nakuja.
Tunamalizia.
Hata mwingine unamwaga tafutari jamani.
Ndio tulivyokubaliana. Haya watu wote wale umepata wapi? Njoo bwana. Wewe usinipigishe makelele wewe. Unaletea watoto. Kwa mfano kama ule nani pale Maliki yule pale. Nilikwambia Maliki yule. Nimeangalia pale sura nimeangalia sura zote pale ambazo mimi nilikwambia uziite. Wengine wale wamekuja wapi?
ونستغفرك ونتوب إليك.
Bwana Kawilinga, karibu bwana. Karibu sana. Mbona mnyonge?
Majukumu ndugu yangu.
Shemeji. Karibuni sana.
Asante.
Kama nilivyokuambia sasa karibuni tuketi ili tuzungumze. Allahu Akbar. Shemeji, kama nilivyokuambia siku ambayo tulikutana, nikakwambia bwana, ubora wa mambo kama haya mkaja nyote wawili. Kwa bahati nzuri umetekeleza agizo. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuja na mumeo. Basi ningependa kama vile unihadithie japo kwa uchache kama vile ulivyokuwa unanihadithia, ili bwana kaka hapa kama itakuwa kuna lolote la kuongezea ile ambalo limekwenda tofauti, isiwe kama tumemuonea. Karibu shemeji, uelezee.
Asante bwana Shehe. Huyu ni mume wangu. Ila alfajiri nikimwamsha aende msikitini, mume wangu anagoma. Yaani afikia hatua mpaka ananipiga. Kiombe mume wangu amke aende msikitini, yaani ugomvi. Yaani ndio watu inapenda sana, sijui kwa nini. Kwa siku moja kwa tumeongea tukaambia kwamba tuwaalike watu waje kufuturu nyumbani. Niliwaalika watu kuja kufuturu, mume wangu mwisho wa siku kunigeuka kuniambia kwamba watu wengi na kunigeuka kunipiga. Sio hivyo. Na sijui ni shetani gani kamwingilia mume wangu. Naomba jua hilo nisaidie.
Oh. Yaani wewe unamwamsha bwana kuswali.
Ndio.
Anafikia hatua anakupiga.
Nafikia hatua ananipiga.
Sasa katika kupiga yeye anachodai nini?
Kwamba kwa nini namwamsha mapema atalipa. Sasa kila siku nikimwamsha ananiambia atalipa.
Haya, nipe maelezo. Kawilinga, naongea na wewe.
Mimi bwana kiukweli ustazi, katika hilo nisilete mizunguko sana, mimi niseme kwamba nimekosea. Kwanza nimemkosea mke wangu, nimekosea Waislamu kwa ujumla, nimekosea majirani zangu. Yaani kiukweli mimi nafsi inanisuta na hata sielewi mimi ibilisi gani ambaye amenikuta. Hayo yote anaosema mke wangu wala hadanganya hata kidogo, kwamba ni kweli ametokea, lakini ni kama ibilisi fulani ambaye amenikuta kwa kweli.
Sasa msikilize bwana Kawilinga, usidishe maneno, mimi nimeshakuelewa.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri wallahi nafsi yangu Allah anaishuhudia. Nimefurahi.
Sio nimefurahi kwa matendo ambayo umemfanyia huyu, ila nimefurahi hukuwa mzito kukubaliana na kosa, na hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosefu, lakini mkosefu aliyokuwa bora ni yule mwenye kukiri kosa lake akafanya toba. Ndugu yangu, haya mambo ambayo shemeji amekuja kunilalamikia mimi, yote nilivyoangalia ni mambo ambayo yana faida, yangekupa wewe faida kubwa ya akhera, lakini unaisukuma bahati kwa mguu wako. Umempiga huyu mwanadada wa watu, umemuoa kwa mapenzi, lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuelekeza namna gani wake tutaishi nao. Mwanamke pambo ndani ya nyumba, mwanamke ndo starehe yako. Mwanamke huyu ana thamani hata kutoka kuliko ndugu yako ambaye umezaliwa. Leo shida ya usiku na mchana, lazima ndugu zako akifika hapa lazima wataita shemeji, hemu muandae mgonjwa, yeye ndo atajua nguo yako iko wapi. Leo umeenda kumpiga. Allah anasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao wake kwa wema. Swala la kuswali, nguzo zote za Uislamu, amri zote za Uislamu, Mtume alishushiwa kupitia Qur'ani tu. Anapokea wahi, basi inakuwa ni amri. Lakini kupitia kwenye swala, Bwana Kawilinga, kitu nachotaka nikuambie, hukumu ya kulipa swala imekaa kwa watu wawili tu. Mtu anayelala muda ukampita, akiamka anatakiwa swali pale pale. Mtu aliyojisahau muda ukampita, labda hali ya mawingu na nini ya kujua masuala mazima ya majira, jua limepanda au limeshuka, sasa anakuja kugundua muda umeshapita, basi ni kwa kafara yake aswali pale pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na mambo ya muda wa swala, inna swalata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewekwa kwa waumini kuwa ina wakati maalum, sio unakurupuka kurupuka tu muda unaotaka wewe. Swala ndo nguzo ya dini. Swala Mwenyezi Mungu ameipokea mbinguni alipoenda kwa Mola wake katika safari ya Miraji. Juzi tulikuwa na kisa, tumekutumia salamu hapa kimya, basi ungekuja ungepata hiyo faida. Mtume hakushushiwa kwa aya, Jibrilu akatumwa abebe swala amletee mtume. Hapana, alikwenda mwenyewe mbinguni, zawadi aliyorudi nayo mbinguni alitia swala tano. Sasa tazama, swala tano kaipokea kwenye mbingu ya saba. Alipofika kwenye mbingu ya sita, wakati anateremka akakutana na Nabii Allahi Musa. Musa akamuuliza, Mola wako amekupa kitu gani? Akasema mimi nimepewa swala tano, swala 50 zilikuwa. Akamwambia rudi kwa Mola wako, fasalhu takhfif, kamuombe akufanyie takhfifu, yani wepesi. Watu wako hawataweza. Watu wangu mimi Musa walikuwa wana nguvu ya mwili, viwiliwili na kadhalika, lakini walizinyongesha. Viwatu vyako wewe jinsi vilivyokuwa na udhaifu udhaifu, kiburi kiburi vya hapa na pale, hawatoweza. Kwa hiyo mtume akawa anakwenda kwa Mwenyezi Mungu, anarudi kwa Musa, anashauri akapunguze. Ikaenda hivi mpaka ikafika swala zimefikia tano na bado hatuziwezi. Hebu angalia kiburi tunachokifanya kutoka swala 50 mpaka swala tano nako tunashindwa. Kwa hiyo ndugu yangu mimi katika jambo la kuswali, swali kwa wakati. Usiswali kwa kusema nitalipa. Swala hii ni ya mwenyewe Allah. Ikiwa wewe umezaliwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu mtume akisema siko pamoja na wewe, wewe utafufuka na umma gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu mtume anasema as-salatu imaduddin, faman tarakaha faman fa'alaha faqad faman tarakaha faqad hadama din. Swala ni nguzo ya dini. Faman akamaha faqad akama dini, mwenye kuisimamisha swala amesimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiwacha, faqad hadama dini, amevunja dini.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi halaka fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mal'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanukri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mume wangu.
Alhamdulillah. Asante sana. Nikasema nisimshtue huyu.
Kwa nini?
Ah, Korani, Korani. Kwanza nimefurahi sana.
Kweli.
Sana. Kwa sababu wakati mwingine unaingia kwenye majumba ya watu bwana, unakuta taarabu moja kwa moja basi.
Karibu. Kweli, bora hata ulivyokuja, maana hapa kuna kituo naona kilikuwa kinanisumbua sumbua.
Ah.
Ndio.
Sasa yani ni sehemu gani?
Hapa ila hapa nishasoma. Hapa.
Ah. Hii wanu yasiruka lilyusra.
Aha, wanu yasiluka liliusla.
Siruka lilyusra. Unajua kwa nini hapa imekuja hivi?
Ndio.
Hii katika mambo ya hukumu tunaita khitabu. Hii kafu hiyo, kafu takhtubu. Khitabu anasemeshwa Mtume, wanu yasiruka lilyusra.
Sawa sawa.
Yaani tutakufanyia wewe wepesi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa unaposoma hakikisha kama itakuwa aya ni ndefu. Kwa mfano kama hapa unasema illa masha Allah. Hapa aya ndio ingekuwa ndefu mpaka huku innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa. Pumzi si imekuishia hapa.
Ndio.
Hapa utapumzika. Illa masha Allah.
Sawa sawa.
Umeona eh? Alafu tunaendelea.
Ndio.
Unaona hii alama hii?
Ndio.
Hii ni sehemu ya kupumzikia hii.
Sawa sawa.
Lakini mimi nimefurahi sana.
Nashukuru.
Mambo mengine vipi lakini?
Salama, sijui wewe.
Mimi bwana nashukuru. Sema kwa sababu nimekukuta unasoma Qur'ani, bora tuzungumzie hichi hichi ambacho nimekukuta nacho kiendelea nacho.
Ndio. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika hiyo Qur'ani. Emfunua sura fulani inaanza nao hapo. Surati Qadri. Anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hakika hii Qur'ani imeshushwa kwenye usiku wa cheo. Lakini huo usiku unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hivi tunavyosoma Qur'ani, maana yake unaiadhimisha Qur'ani katika mwezi wake uliokuja.
Sawa sawa.
Sawa eh? Qur'ani imeshuka kwenye mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo unaposoma unaadhimisha.
Sawa sawa.
Faida kubwa sana wanapata watu wanaoitendea haki Qur'ani kipindi hiki. Kuna kitu kinaitwa khitma. Sasa khitma maana yake ni kuhitimisha. Wengi wamezoea ukizungumzia khitma maana yake shughuli zile baada ya maziko, siku 40, siku 30 ndio khitma. Lakini khitma ni kuhitimisha. Kwa hiyo kipindi hiki khitma ya haki kabisa ndio inatakiwa kipindi hiki. Kuhitimisha hii Qur'ani. Mwezi mzima una siku ngapi?
Mwezi mzima una siku 30.
Siku 30. Na Qur'ani na juzu ngapi?
30.
Ehe. Kwa hiyo ina maana wewe usijiumize. Usijiumize. Unaweza siku moja ukasoma juzu moja.
Sawa sawa.
Sasa kama nguvu yako kwenye kikao kimoja utamaliza juzu sawa. Lakini kama utaikata aya kadhaa, aya kadhaa, aya kadhaa na usiku ukiamka aya kadhaa, lakini alimradi mpaka ile siku ikiisha una juzu.
Kwa hiyo mume wangu kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora sana eh?
Yaani Qur'ani hakuna kitu ambacho kinazidi fadhili, kinachozidi ubora katika thawabu kuliko Qur'ani. Sasa unapoileta kwenye mwezi wa Ramadhani ambao ndo mwezi wake iliposhushwa, ndo zaidi, ndo kazi zake haswa mwezi wa Ramadhani ndo kazi za kufanya hizo ni kusoma Qur'ani zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mfanya vizuri.
Nashukuru.
Sema sasa mimi niko na ushauri mmoja.
Ndio.
Wakati tunasoma Qur'ani afu upate muda lile jambo lile ulifanyie kazi. Utafute daftari nikuandikie hizi hukumu. Unajua kuna wakati natokea hapo unaona nimesimama hapo, nilikuwa nakusanya baadhi ya makosa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sanukureu kafala tansa. Wala unaachia tu mdomo. Yaani Qur'ani haitakiwi wewe uilemaze, yani wewe unatakiwa ulemae kwa Qur'ani.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Berege. Wewe. Vipi?
Safi.
Una shida gani mzee? Unaumwa?
Afadhali ningeumu.
Matatizo gani?
Jana yani mwanangu jana.
Yeah.
Nilipomaliza kufuturu ile jioni jioni, nikaingia zangu buchani.
Ndio.
Nilipotoka zangu buchani nikanunua nyama nini na mamchele. Hiha, si unajua baba nimekalangiza.
Kwa paka amekula?
Afadhali angekula.
Nimepitiliza ile usiku bado niamke nile daku, nimepitiliza mpaka saizi ya asubuhi.
Yaani ndugu yangu unakosa raha mpaka unalia kisa mpitiliza daku.
Sasa wewe una jambo dogo mchele. Una maana gani?
Twende tukakipige ndani.
Basi tangulia.
Yaani mapema kabisa.
Basi tangulia.
Hamna kitu kinaharibika.
Ramadhani karimu.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Ah, ndo hii.
Hii hapa.
Nikajua umesema ina ina zipo mbili sijui katika hii juzu wangu. Kuna ina atwana hii ina anzalnahu.
Ndio hii hapa.
Kwa hiyo inna anzalnahu fi lailatil qadri. Au useme kadiri kwa sababu hii hapa ni sekne.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kadiri. Lakini maana yangu kwambia ufungue hii sura sio maana tena, sio hukumu. Ila huko kama nilivyokuambia tafuta daftari utasoma. Lakini hapa nilikuwa na kusudia fi lailatul qadri.
Sawa sawa.
Qur'ani imeshuka kwenye usiku wa cheo. Usiku huo unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa masikitiko makubwa ya watu kusoma Qur'ani, anasubiri mpaka ile siku ya Lailatul Qadri, na siku yenyewe ni jambo la ikhtilafia, mambo yana ikhtilafu. Maulama wengine wanasema usiku huo mwezi 27, wengine usiku mwezi 24, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametupa mwongozo tutafute usiku huo katika siku za witri, na maana 1, 3, 5, 7, 9 kuendelea. Sasa wewe unataka mpaka ile mwezi 26 ile kuamkia 27 ndo unasoma sana aya kama kwa kauli ya Mtume tutafute kwenye witri. Witri yake ikawa kwenye mwezi mosi, ushapita usiku ule. Wewe una kwa hiyo ibada za kutegesha hazifai mke wangu.
Sawa sawa.
Hivyo nimekuta unasoma, nimefurahi kweli, nikasema hapa sasa ndo sawa.
Nashukuru mume wangu, maana naona umenifungua.
Hiyo sura hiyo.
Umenifungua kwa kweli.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Vipi? Karibu.
Asante.
Karibu.
Vipi sasa, yani hapa nimekuja kwa ujumbe mmoja. Maana mzangu nakuona upo kimya hata kunitafuta tafuta.
Ukimya tena. Sasa nikikutafuta wewe unaniambia Ramadhani.
Baba ana hela. Ah, bwana tuachane. Sasa mimi hapa nimekuja kwa ujumbe mmoja. Kule nyumbani hatuna kitu chochote.
Sasa
Mama ana hela, baba ana hela, mimi kama unavyonijua. Kwa hiyo tumeishiwa futari.
kwa hilo wewe usijali. Hilo usijali. Hii sina kutosha.
Hii inatosha. Hata usijali.
Sasa hivi ukishaftari tutakuja.
Wewe naye
ونستغفرك ونتوب إليك.
Ndio mzee Mnyuka.
Vipi tena?
Safi, umetoka wapi?
Nimetoka huko naelekea nyumbani kwako hivi sasa.
Ukakuja kwangu mimi?
Kule kwenye biashara zako.
Dukani manake.
Kwenda huko nimeulizia huko kule.
Haya, shida.
Shida yangu ndugu yangu nimekwama.
Nini?
Nataka unitafutie kama 100,000 tu.
100,000. Ah, laki si tatizo. Umeona bana? Laki si tatizo. Ila sasa mwenyewe si unajua bana ile hela bana au vipi bana? Inabidi kama laki inabidi ulete kama 130,000 basi.
130,000?
Si hela ile rafiki yangu. Alafu isitoshe unakaa nayo mnyukwa.
Si riba hii.
Sasa mbona unataka kunitetea mtoto? Kama hutaki basi, unaona unataka kuniingiza kwenye makosa sasa.
Hapana rafiki yangu, Mungu mkubwa alileta mwezi.
Mimi nafahamu, lakini sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe ndo haya ndugu yangu, eh? Una maana kuongeza 30,000 unaona shida ndugu yangu?
Mwezi mkubwa huo.
Ndio maana nakwambia kama haiwezekani basi, maana usije ukafosi vitu ambavyo haviwezekani. Eh?
Rudishia.
130,000.
Narudishia hivyo 130,000.
Haina tatizo. Wewe nenda. Nenda nampigia simu kijana hapa sasa hivi, kwenda akachukue.
Haina tabu. Haya.
Wala usijali. Hata kama ukitaka zaidi. Wewe wangu bwana Mnyukwa.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Mama, sijui nikwambie kitu.
Ehe.
Yaani tukisema hapa tukae tumsubirie baba tutakula daku, maana sio futari.
Hapana, ataleta sasa hivi.
Sasa cha msingi mimi nakupa hela hapa mama. Chukua hela hii hapa hii.
Nifanye nini?
Tukanunue mafutari. Yaani hapa tunapika faster faster. Tambi.
Hiyo pesa wewe umeipata wapi?
Kanipa mawe hela.
Sasa kama mawe amekupa wewe, mimi najua yule ikakuwa mawe ya kazi gani kwangu mimi.
Nilienda dukani nikamwambia sisi kule nyumbani tupo ovyo, tunaomba hela futari. Kwani Mama sasa hivi umjui Mau?
Mau ni nani wako? We mtoto ushindwe. Kabisa? Namjua kilipi mimi huyo mama? Ndio nikanunue futari ya haramu.
Ukaribia hiyo.
Nile mwezi wa Ramadhani.
Mama una fresh hadi hela za haramu sasa hivi.
Yaani sasa hata kuiona hiyo hela. Tena kwa vile nimefunga ningekutandika mangumi wewe leo.
Mama na ungenipiga ingelia ungefungulia.
Kabisa. Ndio maana sikukupiga.
Kwa mnagombea nini?
Muulize mwanao.
Nakuja hela haramu, hela haramu.
Muulize mtoto wako.
Kuna hela haramu?
Ndiyo ipo.
Hela gani ya haramu?
Si kama hiyo sio na msimamo. Unajua alikoipata wapi?
Hii hela imekuja. Mtoto anataka kununua futari. Wewe unasema hela haramu. Sasa Sofi.
Be.
Kwa muda sasa umepita huu.
Yaani huyu ovyo, ovyo kabisa.
Nenda kanunue tambi uje upike ufuturu.
Yaani hili tumishi la shetani lina tabu kama nini yake ya Mungu? Yaani mtumishi wa shetani wewe kama nini?
Naambiaje baba? Wewe mama utabaki na maskini wako hivyo hivyo.
Mimi nakushangaa kitu kimoja.
Bora nibaki hivi.
Yaani wewe hela unaharamisha. Kila kitu haramu.
Wewe mtumishi wa shetani. Na mwanao atakuwa haolewi. Kwa staili hii haolewi.
Unakumbuka? Wewe Uislamu wako una taabu.
Nikumbuke nini? Hauna tabu.
Maana mpaka unaharamisha hela.
Mimi niko vizuri.
Pesa unaharamisha wewe.
Mimi mtumishi wa Mungu niko vizuri. Sasa wewe mtumishi wa shetani wewe.
Una shida kweli. Mwanamke kaliacha wewe kweli kuona hela haramu. Watu wanakaba, wanaiba. Yeye anaiona hela anapewa haramu.
Anamkemea mwanao.
Mwanamke gani huyu jamani? Huyu mwanamke shetani si bure nimemchukua pwani. Ngoja nipumzike mimi.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Kipande mimi na matatizo. Nataka nikiuze. Ndio. Sisi najua shamba la mdogo wangu.
Nimejua.
Wale watoto wa marehemu kuna mmoja atakwenda shule. Ndio. Na sasa nikaona bora nije kuuza hapa unasema.
Mdogo wako basi.
Eh.
Ah, namjua yule.
Sasa nitafutie mteja.
Sasa unajua wewe sasa
Hapa mimi nataka milioni 3.
milioni 3. Sawa sawa.
Marahaba.
Baba.
Kobo. Mwezi wa haki yote huu nini bwana?
Watu ningelikuwa kweli mimi ningenunua.
Utu uzima wa sasa.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Kwema.
Kwema.
Za kwako?
Sijapenda. Vipi leo una nini? Hem, sogea. Una nini?
Si jambo.
Nimekusalimia tayari. Sasa bado mambo mengine hujanifanyia leo.
Siko vizuri mume wangu. Naona mpaka saa hizi saa 10 naona nimepata wageni wa ghafla ghafla hapa. Niko mwezini. Sasa ndo najiuliza mpaka saa hizi saa 10 hii nifanyeje mimi?
Kwa hiyo kwa wazo lako ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria kuwaza nini? Unawaza nini labda?
Hapana, mimi sijawaza kitu zaidi ya kuendelea na somo yangu. Ndio.
Unaendelea eh?
Ndio.
Mimi bwana, mimi mwezio uliponitajia wageni tu mwezini, fikira zangu zimeenda mbali. Sio hiyo hofu yako wewe.
Kwa nini?
Utapumzika muda mrefu.
Hapana bwana, lakini
We sikiliza sasa, Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailatu siyam rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, mmehalalishiwa kuchanganyika na wake zenu usiku wa funga. Kuchanganyika kwa maana ya jimai. Hunna libasul lakum, kwa sababu hao ni nguo zenu mnajifunika, na nyinyi ni nguo kwao mnawafunika. Sasa mwenzako ulivyoniambia hivyo nikajua wewe kuchanganyikiwa kwako una misi kidogo kama nilivyokuambia, kumbe wewe unawaza kuchanganyikiwa kwako wewe unawaza uendelee na swaumu.
ndio mume wangu, mimi nataka bado niendelee na somo yangu. Sasa ndo labda sijui.
Kabla tujaendelea, hemu unaona ile nguo ifunike, mimi sipendi hizi nguo za ndani, sio nje.
Ndio. Sawa mume wangu.
Hasa katika hilo wewe usiwe na wasiwasi, kwa sababu katika hukumu za watu ambao wamesameheka, miongoni mwao ni watu ambao wanaingia katika ada zao, kina mama. Kwa maana yeye atajizuia hata si ule mwezi ukishaisha, kinachofuata yeye atalipa swaumu tu.
Hatolipa tena na
Mume wangu mimi ninachojua hapo naona kama unataka tu mimi nikale saa hizi na kitu ambacho mimi siwezi saa hizi kula.
Pamoja na hivyo ruksa akiweka Mwenyezi Mungu, hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kutoa lawama. Kwa hiyo hii imetoka ruksa.
Sawa sawa.
Maana yake ni kwamba kama Mwenyezi Mungu utaratibu wa funga ameupanga, mtu akiingia katika ada yake ajizuie na saumu kwa muda ule pale, afungue, sawa.
Ndio. Ndio.
Kinyume chake uking'ang'ania kufunga unapata dhambi, kwa sababu unafunga hali ya kuwa hauko tahara.
Kwa hiyo naruhusiwa kula alafu baadaye nalipa au?
Haina shida, wewe umeshatoka, isipokuwa ulaji wenyewe. Ehe, hapo sasa. Hapo ndo umekumbusha kitu kizuri, kwa sababu kuna watu akishapata ruksa ya kula tu, basi kinachofanyika basi kapita barabarani karanga ndizi, jistiri mke wangu, kama uta nini ndani, yani hakuna mtu yoyote ambaye atagundua kwamba wewe uko vipi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa mume wangu.
Hiyo inakuwa ni jambo.
Yaani nilikuwa nina hofu sasa hivi. Nashukuru. Nashukuru mume wangu maana
Sio unashukuru wewe makusudi. Wewe kuniambia hujui wewe sio kweli. Ila wewe shida yako ulitaka mimi uniweke mtego.
hapa
Kwa hiyo mimi nikuhalalishe kitu ambacho Mungu ameshakiharamisha. Lakini sasa unatakiwa
sawa sawa, maana ingekuwa ndani ya uwezo wangu mimi ningeendelea na somo yangu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliwekea ili mipaka yake.
sawa sawa. Basi hauna lawama.
Sawa sawa mume wangu.
Hauna lawama katika hilo. Ni katika kuna kitu kingine kinafanana mfano kama huo. Hata wale watu ambao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridhan au ala safari faidatu min ayamin ukhra, mwenye kuwa miongoni mwenu na maradhi ambayo yatamsababisha ashindwe swaumu, au ala safari, au safari za kisheria, anaruhusiwa mtu kufungua faidatu min ayamin ukhra, aje afidie swaumu yake katika masiku yajayo baada ya Ramadhani kuisha. Lakini hawa wasafiri hawa maradhi ndio tunajumuisha katika jambo kama hilo lilokukuta wewe. Lakini hawa wasafiri nao kuna mipaka yake. Yeye akiwa ni msafiri akafika katika mji wa watu, yeye si ana ruksa ya kula muda ule pale, pia ajistiri kula kula kwake, sio tena anakula kula ovyo. Ukiuliza mimi nina fursa ya kuacha. Kwa hiyo tuzingatie sana hizo vitu.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Ose. Siku yote. Bwana brother.
Mau.
Vipi? Eh. Mbona mchana wote unalala hivi?
Saumu kali. Bala. Hivi leo mwezi ngapi leo?
Ndio kama mwezi 5 6 hivi.
Aya. 6. Basi mimi nikajua labda kwenye mwezi ngapi huko, labda mwezi ngapi 20, 15. Nimechoka.
Hamna bwana, inaenda mdogo mdogo, sio unajua tena.
Bwana we, sasa hii imekuwa too much. Si utaisha lini huu mwezi? Yaani niko hoi. Naomba hata kesho uishe. Sikufichi.
Hamna.
Nimechoka.
Inaenda mdogo mdogo tu.
Haya utafanyaje lakini?
Sasa mimi nimekuita hapa kwa ajili ya dukani kule, vitu vimepungua kidogo.
Vitu vya dukani?
Kidogo vimepungua pungua pale, nikitaka tukaongezee.
Kwani vimepungua vingi sana?
Ni vingi kwa sababu kama unga umeisha pale. Lazima watafute unga, kuna vitu vingi tu kule.
Yaani ninapokuambia nimechoka, nimechoka kweli ujue. Oh, wewe acha.
Lakini usichelewe sana.
Mimi nitakuja lakini sio siri.
Sababu ndo muda huu watu wakuja dukani tena.
Mimi nitakuja kesho, yaani saumu imenichosha.
Baadaye basi.
Haya, yaani saumu imenichosha, natamani mwezi uishe hata leo kwa Mungu.
Sawa.
ونستغفرك ونتوب إليك.
Jamani ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika tukio hili la kufuturisha. Kiukweli mimi nilikuwa mkosaji kiukweli ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini nimepata darasa kidogo la kuhusiana na fadhila nzima za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo hii nimeandaa futari kwa pamoja ili wote tufuturu, na nimemwalika shehe hapa, nadhani imamu wetu hapa wote tunamtambua. Lakini lengo ni nini? Lengo ilikuwa ni kwamba kwa sababu ndani ya makosa ambayo nayafanya mimi, inawezekana ikawa sio mimi tu peke yangu, pengine majirani zangu wengine pia kuna watu wanafanya vitu kama hivi.
Kwa hiyo sasa nimeamua nichukue fursa hii ili niwakaribishe kwa pamoja tufutari, alafu imamu wetu atupe mawaidha, atupe fadhila, atupe nini tunatakiwa tufanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini tusifanye, lipi tuliache, lipi tuendelee nalo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mi jamani sina mengi zaidi, naomba tumsikilize imamu wetu ili aweze kutupiga msasa wote kwa ujumla ili funga yetu iende vizuri. Karibu ustaz.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini nilikuwa naomba kidogo ungesogea hivi kidogo na shemeji, ili mimi nikae hapo juu ili watu wote wananiona nazungumza nao vizuri.
Ukae hapa kidogo.
Nikae hapo miguu wenyewe siku hizi bwana. Shemeji, sogea huko kidogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala siyami ramadhani min arkani lislam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamini wa ba'd. Baada ya kutanguliza shukurani hizi kwa Allah na kumtakia ziada ya rehma penzi cha umma, naye ni mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
nipeleke shukurani za dhati kwa familia ya Bwana Kawilinga, Mr. Kawilinga mwenyewe na mkewe, kwa tukio hili muhimu lenye fadhila kubwa la kuwaita watu kwa gharama akatufuturisha. Basi kwa uchache wa shukurani sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, kiukweli tukianzia na swala hili la kufuturisha, ni swala ambalo linapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ambayo si kufuturisha peke yake, tumehimizwa tufanye mambo mengi sana. Ramadhani ina fadhila kubwa. Hata hiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha funga, kuwaita kwenyewe alianza kuwaita watu wa imani walioamini. Kwa maana mtu ambaye hajaamini lazima atafanya vituko tu katika funga, kwa sababu imani yake bado itakuwa inasinzia. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhisha nyinyi kufunga kama walivyofaradhishwa waliokuwapo kabla yenu, na maana katika umati zilizopita, la'allakum tattaqun. Lengo nyote muingie katika uchamungu. Na kwa sababu ya Allah kutaka tuingie kwenye uchamungu, anaelezea katika surati Nabai, maarufu wengi sana tunaijua hapa, inaitwa Amma. Asema inna lilmuttaqina mafaza, wale wacha Mungu wamefaulu. Bila shaka sote tunahitaji kufaulu. Basi miongoni mwa mambo yatakayotufanyisha tufaulu, Allah ametuletea mwezi mzima wa Ramadhani tuweze kufunga. Lakini ndani ya Ramadhani kuna mambo yanatakiwa yafahamike kuwa hayo ni yamefaradhisha, kuna mambo yameharamishwa, kuna mambo haya yaliyoharamishwa yanabatilisha swaumu, kuna mambo ni makuruhu katika funga, na kuna mambo ambayo ukiyafanya inakuwa bora zaidi. Sasa leo hii mtu anashinda na njaa, hali chochote, hanywi maji, kwa maana amefunga, lakini ndani ya funga yake anafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Huyu atakuwa hajafunga kitu. Jioni anafuturu, lakini akifika anafunga mchana, akifika jioni baada ya kufuturu tu haachi mambo ambayo yamekatazwa. Mtu mwingine anadiriki kupiga ramli, napiga ramli kuambia watu mambo ya siri ambayo wewe mwenyewe huna uwezo wa kuyajua. Huo ni ushirikina, na ushirikina Mwenyezi Mungu hawezi mtu kumsamehe. Waacha mwezi wa Ramadhani, hata miezi mingine yote mshirikina hana nafasi mbele ya Allah, labda agundue mapema alafu akatubu.
Sasa ikiwa miezi mingine imekataza, vipi kwa huu mwezi wa Ramadhani? Miezi mingine tunadanganya sheitani, vipi mwezi wa Ramadhani ambako sheitani amefungwa? Mtu anabaki na nafsi yake. Mwezi wa Ramadhani hatupaswi kuongopa ongopa, kudanganya, kwa sababu kile kitu kipo moyoni. Na ndio maana mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndo nitakayejua malipo ya mfungaji, kwa sababu mtu anapofunga hakuna athari yote inayomuonyesha kwamba huyu kafunga. Kwa hiyo pale ni uchamungu zaidi ndio unaotumika pale. Anaweza akaingia ndani akanywa maji, hakuna mtu yote atakayemuona. Chakula chake kipo anakiona, lakini anajizuilia kula. Wakati kulikuwa na uwezo tu akaficha chakula ndani akala, lakini kile kitendo cha kukiacha, hapa ndo Allah anatuonyesha wazi wazi kwamba hii saumu ni ina uchamungu ndani yake. Lakini hakuna ibada ambayo haina ria. Tukisema ria jamani, tunafahamu. Nani anaweza kutuambia ria ni nini?
Atufahamu.
Ria. Ria ni kujionyesha, kufanya ibada kwa watu wakuone. Mtu anatoa sadaka basi kaita na makamera na nini, jamani leo mtu fulani anagawa sadaka uwanja mpira, nendeni mkatazame watoto yatima wanapewa magodoro na makamera. Kule ni kujionyesha. Lakini swaumu haina ile, kwa sababu huonekani dalili yoyote. Umekula tukujui, au umefunga kweli hatukujui. Kwa hiyo hakuna ria. Hata ukituambia kwa mdomo mimi nimefunga, lakini itabaki kwa siri yako. Mtu anadanganya amefunga, lakini kumbe hafungi. Haachi mambo ya ajabu ajabu. Mwezi ulipoandama tu basi tumepata ongezeko la wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Na ndio watu tunadanganyia Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni jambo ambalo utakuja kuulizwa. Vidonda vya tumbo inatakiwa ithibitishwe na madaktari kisheria. Hilo jambo halikatazwi. Na sio vidonda vya tumbo tu Waislamu ambavyo vinamsababisha mtu asamehewe kufunga. Kuna maradhi kama pressure, kuna sukari, kansa na maradhi mengineyo. Lakini inashauriwa kwanza, kabla ya yote, wasiliana na daktari wako katika kliniki zao hawa watu, ili daktari aweze kuthibitisha kwamba bana, kwa hali inavyoonekana CD4 zako au wingi wako wa damu na kadhalika, hupaswi kufunga kwa safari hii. Na unapofunga basi jitahidi kula vyakula vya namna fulani, labda zidisha vyakula vya protini kwa wingi au vyakula vya wanga na kadhalika. Hiyo ni ripoti ya daktari. Lakini kwa kufanya hivi Waislamu tunapoteza fadhila za funga kwa kudanganya, na hakuna tunayemdanganya. Mtume anasema man lam yudai kaulu zur, yule asiyeweza kuacha mambo ya machafu machafu, basi haina haja yeye ya kuacha chakula chake wala kinywaji chake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikiendelea tu, mwishoni nitakaribisha maswali kama kuna mtu anataka kufahamu chochote. Lakini vitu viko vingi. Wengine wanadai jimai mchana wa Ramadhani. Nikizungumza jimai manake haki ya ndoa. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'an, anasema uhilla lakum lailatu siyam rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, mmehalalishiwa usiku ndani ya Ramadhani kuchanganyika na wake zenu, kwa maana kujimai. Kwa sababu gani? Hunna libasul lakum, hawa ni mashuka yenu. Mwanamke amefananishwa na shuka kwa sababu ndo kazi yake kumfunika mumewe. Wa antum, na nyinyi waume, libasul lahunna, mashuka kwa wanawake. Kwa hiyo kuna na kufunikana kumbe. Kinyume chake, kama Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwamba mmehalalishiwa usiku wa funga, manake mchana wake ni haramu. Lakini wako watu wasumbua wake zao kwa majambo kama hayo. Bado dhuluma kwa watoto yatima zinaendelea. Alafu mtu anajishangaa maisha yamekuwa ya ukame. Ukienda katika surati Fajiri aya mojawapo katika sura hiyo Mwenyezi Mungu anasema kala, akome mwanadamu kumzushia Mungu kwamba anamnyima kipato, bal isipokuwa yeye mwenye mwanadamu, la tukrimuna alyatima, hawatukuzi na kuwaheshimu mayatima, wala tahaduna ala ta'amil miskin, lakini pia hana habari kabisa kuhusiana na kuwajali na kuwalisha maskini. Kwa hiyo kuwalisha maskini hata kama uwezi siku zote, lakini kama alichokifanya ndugu yetu Bwana Kawilinga hapa, siku moja tukaiandaa hii, tumefuturu.
Ndani ya sisi tuliopo hapa tuko wengi, lakini huenda mmoja kati yetu pengine alikuwa hana hata pesa iftari leo jamani. Pengine alikuwa mtu hana pesa iftari. Tuseme tu ukweli Waislamu, tunafahamiana sisi hali zetu. Lakini bwana hapa ameshatuvusha leo. Basi mimi nisiwe mwingi sana wa maneno. Kama kuna mtu anahitaji kufahamu jambo lolote, kwa sababu mwezi wetu ndio unaelekea ukingoni hivi, kama kuna mtu anahitaji kufahamu jambo lolote, ili niwape nafasi na nyinyi mseme, na mimi iwe wepesi kwangu mimi kufundisha kwa vitu, kwa sababu siwezi, mimi mwanadamu siwezi kuyakumbuka wote jamani. Karibuni kwa mtu mwenye swali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shehe, mimi na swali moja nataka kuliuliza. Kwa mfano, mtu mpaka leo tushafika chungu 18, bado siku 12. Je, kama mtu hakufunga zile siku zile 18, je, kwa mawaidha haya hapa pengine mtu yamemgusa naye hakufunga, je, anaruhusiwa kuanza swaumu hapa kumalizia mwezi?
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ama kwa kipindi hiki ambacho tayari tumeshatumia siku 18, bado hujachelewa, kwa sababu jambo lolote mtu anapolikosea akigundua tu kwamba hapa ndiko anateleza, basi kinachofuata sasa muda ule anapokumbuka tu ajirekebishe, afanye vizuri. Lakini pia nitoe tahadhari moja. Nini kimekufanya au nini kimemfanya huyo mtu asifunge? Kama ilikuwa ni sababu za uzembe, ina maana kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, siku zilizobakia hizi anatakiwa azilipe, lakini akae chini afanye toba kwa Mwenyezi Mungu, afanye toba kwa sababu yeye amekanusha amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anatakiwa amalizie hizi siku zilizobakia, lakini baadaye mwezi ukishaisha atalipa zile siku 12. Lakini baada ya hapo sio tu pamekwisha, anatakiwa akae chini afanye toba kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa zile siku ambazo zimempita. Wallahu aalam. Tuko pamoja?
Ndio.
Basi inshallah mwenye swali mwingine tusiogope, lengo tunatafuta fadhila mbele ya Allah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ustazi, mimi nilikuwa na swali bwana. Tuseme tushaanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Alafu je, naruhusiwa nikaolewa katikati ya mwezi wa Ramadhani? Yaani tayari tupo kwenye mfungo, alafu mimi nikaolewa tukiwa kwenye mfungo au mpaka mfungo uishe?
Alhamdulillah, swali ulilouliza mama ni swali moja kubwa sana ambalo limekuwa kila siku walimu tunapigia makelele katika kuwaelekeza watu usahihi. Kwa kukujibu tu, ndoa haina ukomo, muda wowote unaweza ukaolewa. Na niwahusie sote tuliokusanyika hapa, kuna maneno mabaya na dhana potovu huko mtaani inapofika ile mwezi Shaabani ya mwisho mwisho kuelekea Ramadhani, basi pale ukiingia kwenye ndoa umejitafutia balaa. Kila mtu anasema lake, mwingine mke wa uji, mwingine mke wa futari. Hii dhana ni dhana mbaya, inawarudisha nyuma watu ambao tayari wako katika malengo ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu katika kuoa, ili wafunge saumu zao kiusahihi. Jamani, mlipata kusikia mfano wa kitu kama hicho ninachozungumza? Watu wanaita mke wa uji, mke wa futari. Nani aliwahi kusikia? Au hamjasikia jamani?
Hayo mengi sana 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 sana.
Yaani ukioa tu mwishoni mwa mwezi Shaabani unaonekana wewe umeoa mke kwa ajili ya kupikia futari. Kwa hiyo hii dhana ni potovu.
Sawa kabisa.
Hatuna ukomo sisi katika masuala ya ibada ya kuoa na kuingia Ramadhani. Isipokuwa tu mwisho nikamilishe kujibu swali hili kwa tahadhari. Wewe mwenyewe unayeoa mwishoni wa huo mwezi katika kuingia mwezi wa Ramadhani, basi baada ya mwezi wa Ramadhani dumu na mkeo. Sawa mama? Dumu na mumeo. Lakini kama itakuwa mwezi wa Ramadhani umeisha ndo mkadai talaka mkaachana, ni kweli itakuwa wewe uliolewa ili mali ukapike futari. Jamani, nafikiri imeeleweka.
Imeeleweka.
Mimi naona kutokana na muda bado tuna jukumu la kwenda tarawih na nini. Kwa hiyo sasa tukapumzike kidogo ili tupate sasa nguvu ya kurudi tarawih. Kwa hapa sasa tutasoma dua ili tumalizie, lakini dua hii itakuwa faida kwa mwenzetu aliyotualika. Mwenyezi Mungu amfungulie kheri zaidi.
Amina.
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba mpe kheri bwana wa nyumba hii aliyotualika kuja kufuturu.
Amin.
Mwenyezi Mungu mzidishie riziki zaidi ya ile aliyotufuturisha.
Amin.
Mwenyezi Mungu muondolee mabalaa, chuki, mzidishie masikilizano katika ndoa yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu tupe uwezo na sisi tuweze kuiga mwenendo huu tufuturishe majumbani mwetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wako na sisi utudumishe na ndoa zetu.
Amin.
Waliolewa na waliooa hapa katika tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu ajalie masikilizano ya ndoa zao.
Amin.
Wale ambao hawakujaliwa kuoa au kuolewa katika tuliokusanyika hapa, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya dua hii wakitoka hapa wapate hifadhi ya ndoa.
Amina.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.